Waligani mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine, asante sana kwa kuendelea kuitazama Mino TV na East Africa News. Kama ilivyo kawaida, kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kusogezeana exclusive mbalimbali na watu mbalimbali iweze kujua dunia inaendaje. Nile naye hapa anaitwa Baba Angela. Sasa hivi unatumia Baba Angela au sio?
Yeah, kama kawaida.
Ile la zamani vipi?
Nini Stopper Benz. Tume switch sasa hivi. Yeah. Tumetoka kwenye music tumekuja kwenye comedy, unajua. Yeah.
Inashangaza kidogo msanii wa muziki kuhamia kwenye comedy. Ili kwaje?
Mziki mgumu wangu. Mambo ya kuwa mwaka mmoja viewers 100, kuna nini sasa? Kwa tukaamua tu switch ili tuondoke nao. Unajua watu wanapenda kufeel happy. Yeah.
Kwa upande wako wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema comedy the better than music kwenye upande wa kutafuta chochote kitu.
Yeah. Yeah, comedy unajua ndo kwanza ujue hata wasanii wenyewe wanapenda kuwa karibu na macomedy. Yeah, kwa sababu unajua comedy ni watu ambao wanaondoka sana kwa speed tofauti na mziki. Comedy kama tu una kipaji unaondoka ndani ya mwezi mmoja. Unakuwa ushatengeneza jina kila kitu. Yeah.
Hongera sana, unafanya poa sana.
Yeah.
Na style yako ile ya ulevi, japokuwa wewe sio wa kwanza kuja na ile style, lakini naona unafanya vizuri na watu wamekupokea vyema. Hivi aliye kuinspire sana kuona kwamba ni vyema zaidi na mimi nije na hii style ni nani?
Mke wangu.
Mke wako.
Yeah, kwa sababu nilikuwa namletea zile comedy za ulevi, akanasema mbona kama unajua unaweza. Kuna siku tu tukakaa tukashoot kiclip kama nimelewa tukapost kikaondoka tu. Yeah.
Na hapo ndo ulipoona na wewe kwamba huko ndo kuna tobo.
Yeah, nikaona ngoja niondoke na huku niachane na mziki kabisa. Yeah.
Mkeo alokushauri bado uko naye sasa hivi au baada ya kujipata mambo yakawa mengi?
Nipo naye. Nipo naye. Sema sio mtu wa mitandao ndio maana nimemmute kidogo. Yeah.
Wapo wengi ambao walikuwa wanaigiza kiulevi ulevi huko before. Ni nani ambaye ulikuwa unamcheck sana kipindi hicho kabla hujafikiria kuja kwenye comedy?
Mimi nilikuwa namcheck sana ni Masele. Masele unajua ndo yani kwenye alikuwa yupo kwenye movie sana. Ya zamani sisi tupo wadogo tunamuona Masele kwenye zile movie nini tunajua mlevi kweli. Ya ndio huyo mtu nilomfuatilia. Lakini mwingine nikaja kumuona Kobelo. Kobelo naye akanafanya ulevi hivyo, lakini mimi sikuja kwa staili yao. Nikuja kwa staili yangu tu kama kijana nini hivyo, kwa sababu wale tayari ni ma legend. Yeah.
Hongera sana. Naona pia umeanza kufanya hadi collab na wasanii wa muziki. Niliona majuzi kuna clip mliposti huko na Amber Lulu. Hongera, ni hatua kubwa.
Yeah, shukran. Yeah.
Ilikuwaje kumpata Amber Lulu na kufanya naye kazi?
Amber Lulu yule ni sister yangu tu ambaye nilikutana naye pale kwa Tachi pale juu.
Touch producer.
Yeah, kwa Tachi, yeah. Mimi nilikuwa napita nimetoka kushuti tu na wanangu, tumeshika makamera nini, akasimamisha gari pale, akaniita. Nilipofika pale akasema, huwa anakufuatilia sana, mimi shabiki yako. Nikaona da, mbona kama inakuwa bahati sana, unajua wale tushachukulia mastar. Yeah. Alafu mwisho wa siku wanakuta comedian wanaku appreciate kama vile. Kwa hiyo ikanipa moyo sana, nikajiona kama ni mtu ambaye anahitaji kupambana zaidi, tayari watu washanipokea. Yeah.
Okay. Tuzungumzie tuzo za Tanzania Comedy Award ambazo zilitolewa majuzi. Nadhani uliona kile ambacho kili happen. Sasa hivi mitandaoni comment nyingi sana ni za kati ya Kipotoshi na Nanga. Nanga alichukua tuzo ya mchekeshaji bora nadhani. Na watu wengi wakawa wanadai kwamba ile tuzo ilikuwa ya Nanga, alistahili kupewa Kipotoshi. Natamani kupata comment yako. Unaona hisi kati ya Kipotoshi na Nanga nani alistahili kupewa ile tuzo ya mchekeshaji bora kwa unavyoona uwezo wao na kazi wanayofanya?
Pale mimi ninachokiona kati ya Kipotoshi na Nanga, alotakiwa kuchukua tuzo pale ni Kipotoshi. Ila tu kwa sababu ya sijajua, kwa sababu wenyewe mpaka wanakupa tuzo na sababu za msingi unajua. Inawezekana labda Kipotoshi kuna sehemu labda kukaa kwenye reli vizuri Nanga akapita. Sawa, mi sipingi, yani hamna anayesema labda kapendelewa au vipi, kwa sababu hata angepewa Kipotoshi lazima wangesema apewe Nanga. Ya, watu hawaishi maneno anko. Hivyo.
Kwa hiyo Kipotoshi aliibiwa tuzo yake.
Hajaibiwa, ndo mipango yenyewe walivyotaka ikae ndo imekaa hivyo hivyo, basi ajaribu tena muda mwingine. Kazidiwa tu kete na Nanga, kaondoka. Nanga naye mpambanaji na mu appreciate brother hivyo. Yeah.
Ukwepo kwenye category hata moja.
Yeah, sikuwepo, sikutaka kuingia.
Unahisi kwa nini?
Sikutaka kuingia mwe.
Kwa nini hukutaka?
Kwa sababu niliona hiyo vita ambayo ipo hapo katikati ni ya watu ambao tayari wana connection kubwa. Yeah, nikaona kabisa ngoja ni switch niwe mpole, kwa sababu yani mimi unajua huwa sipendi sana kujifanya miongoni mwao.
Kwa sababu hizi hapa, kwa sababu wale tayari ni mablaza ambao wanapambania. Ingekuwa wanataka tupambanie sio kwa huku chini, ningekuwepo. Lakini wale ni mablaza ambao wanajua ni maregent. Kwa hiyo nikaona kile kitu mbona yani kinapambaniwa na watu ambao tayari washatengeneza connection kubwa na ni kitambo. Nikaona ngoja niwe mpole, kwa sababu ukitaka na mimi nipambanie itaonyesha kuwa najionyesha kuwa nawaweza. Ya, kwa hiyo nikaamua kuswitch tu, nikakaa pembeni, nikaacha wapambanie.
Okay.
Ya, wewe mwenyewe unaona zimetoka kwa upendeleo.
Tuzo zimetoka kwa upendeleo.
Tuzo kuna muda ni unaona da huu upendeleo kabisa, mbona kama hapa ilitakiwa iwe hivi, lakini pia nakuja kuamini kuwa binadamu bwana waliziki, kila mtu anaamini anachoamini yeye. Kwa hiyo maneno hayawezi kukosekana.
Okay.
Yeah.
Hivyo unahisi kwenye ule usiku wa tuzo mchekeshaji kama Leonardo alitakiwa kutoka na tuzo ngapi?
Moja tu inatosha, kwa sababu ile tuzo mimi ninavyohisi walioandaa zile tuzo ni walikuwa wanataka kuzifanya zile tuzo yani kila mtu apate, yani donei. Kwa hiyo zile tuzo yani hazikuwa tuzo, yani hazikuwekezwa. Mimi nahisi yani hajawekeza, ni mtoaji wa tuzo hajawekeza kwenye hizo tuzo vizuri. Kwa hiyo zikawa donei, kwa hiyo kila mtu apate, wewe toka na hichi toka na hivyo.
Kwa hiyo ndo nimekuuliza sasa kwenye uhalali, kama wangetumia uhalali wa tuzo, mchekeshaji kama Leonardo kwenye zile tuzo angeondoka na ngapi?
Angeondoka hata na mbili.
Mbili, ambapo ingekuwa
Yeah. Ya mchekeshaji yani tuseme yani wa mwaka,
mchekeshaji bora wa mwaka,
na nyingine ingekuwa labda ya unajua ya content si nini, kuna tuzo itoka
content creator bora wa comedy angestahili kuchukua.
ya angestyle
Okay. Kwa hiyo unadhani wewe plani yako ya kuingia kwenye kinyang'anyiro chochote itakuwa ni mwaka gani? Mwaka huu, yani tuseme za 2025, 2026 au vipi?
26. Yeah. Kwa sababu hapo kuna target zangu ishaziweka tayari.
2026 ndo nafikiria sasa kuingia kwenye tuzo.
Yeah.
Okay. Natamani uniambie nini ambacho kilikufurahisha sana kwenye usiku ule wa tuzo za Tanzania Comedy Award.
Kilichonifurahisha ni yule nani sio anamuita Said Said si. Ya, yani kumchekesha mpaka rais. Unajua kumchekesha rais nayo kazi. Unajua rais bwana ana vitu vingi kichwani, kwa hiyo ikitokea mpaka rais mwenyewe kacheka, alafu aka appreciate mpaka kupiga picha na kijana, sema kijana naye aliharibu, kuna sema alianza kusema sijui nataka nije nipige picha naye ni mkomoe ex wangu. Sasa ile kwa mama yetu sio nzuri kidogo, unajua.
Lakini ndio watu wanasema ile ndio ilimchekesha mama.
Inatakiwa acheke, unajua mama bwana ni mama tu. Hata ukikosea akiona kuna watu wengi ili kuondoa aibu lazima acheke. Lakini ile kuna design mimi nahisi kuna watu waliswitch. Wakarudisha pumzi kwamba huyu dogo vipi yani, kwamba yani yeye anataka apige picha kwa sababu ya ex wake, afu huyu ndo mtu ambaye mkubwa. Unajua yule bwana, unajua hata ukimuona mama hata akitembea hapo unaweza ukakimbia kwa sababu unamuogopa, ni mtu anayeongoza nchi. Ya, afu ukimletea utani sijui nataka nipige picha na wewe nimkomeshe ex wangu. Hiyo kidogo mwenye mdogo wangu naye vipi, mbona kama lakini sio mbaya kwa kuwa ni comedy, lakini pale kuna respect fulani kama sikuiona sana, ila kwa kuwa alikuwa tayari ashaingia kwenye grupu la watoto wachekeshaji, inatakiwa acheke tu, lakini sio kama alicheka kwa mazuri.
Anazingua.
Yeah.
Vipi ile tuzo ya kombo bora ya Steve Mweusi na Ndaro, una doubt nayo au iko fresh?
Ile iko fresh, sema tu kwa Ndaro pale yeye amejitoa, amesema yeye ni msanii sasa hivi. Yeah, lakini iko fresh kwa sababu wale watu wana match sana. Alafu kajitoa.
Ndaro amejitoa kwenye comedy. Sasa hivi yeye ni msanii wa Bongo Flava.
Ni mbona akasema kabisa kuwa mimi nimepewa hii tuzo lakini haikustahili, lakini mnitoe kwanza kwenye comedy. Mimi ni msanii wa kizazi kipya. Yeah.
Kwa ni upcoming artist kwenye upande wa Bongo Flava.
Yeah.
Unavyomwona atatoboa kweli?
Atatoboa kwa sababu tayari ashatengeneza watu, ashatengeneza mashabiki wengi sana, sio wadogo. Kwa hiyo pia anafanya mziki wake kupitia korabo na wasanii walioenda. Kwa hiyo inakuwa simple sana kuondoka. Yeah.
Ulivyozungumzia Ndaro hapo umenikumbusha bwana. Comedy sasa hivi iko poa sana. Mastaa wa comedy mnafanya vizuri. Ni majuzi tu tuliona Ndaro huyo alikuwa anatunda pisi moja kali sana ambayo inawasumbua hata wasanii wa Bongo Flava wengine wanamkosa. Vipi na wewe, ni kwamba we na Amber mmezama kwenye penzi sasa hivi au vipi? Kwa sababu niliona kwenye ile video clip yenu comments za wadau zilikuwa nyingi pale chini, watu wanasema mwanangu shikilia hapo hapo.
La, Amber bwana siwezi kudate naye bwana. Unajua kwa nini? Amber kapagawa sana bro.
Kapagaa sana. Hiyo siku tunaenda kwenye apartment hiyo kushoot nini. Si unajua alinipigia mdogo wangu njoo tushoot bwana na nyimbo yangu. Tumefika pale, tumepoa mwanangu, si unajua kistar nini. Tumesema tupoe nini kwa sister yetu. Anakuja eti pale anaanza kutupulizia perfume. Ndani mbona nyie mmeoga kweli? Anatupulizia perfume blaza. Da, miaka nikaona amenirusha kinoma. Unajua kile kitu sikukipenda, ila kwa kuwa sister yetu mwanangu tunajichekesha tu, ina noma hilo tunakuwa tushaliweka moyoni. Perfume yenyewe sio moja, ndio ya kwanza anawapulizie. Wa sister vipi mbona umepuliza perfume? Nyinyi mmeoga kweli, mbona kama kuna harufu? Sister naye alizingua sana.
Hawezi kutoka naye amepagaa.
Amepagaa sana. Sema hata kama kuna plan B yoyote wamsaidie tu yule sister. Mimi naona kama anachanganyikiwa kweli.
Kweli.
Amini kwamba ni hata serikali imwangalie Amber Lulu. Amber Lulu imwangalie kwa umakini, kwa sababu naona kama sister yetu anachanganyikiwa. Amepagaa sana. Kwa sababu perfume yenyewe aliyotupulizia spray sio moja anko. Ni kama tatu, sikachukua nyingine mpaka mimi nikachukia hawa sister acha kuzingua bwana. Oh, yani tumeoga kaka perfume yani.
Lakini nyinyi mlikuwa mmeenda mmejipiga perfume zenu hapo.
Kama kawaida si unajua tumetoka kaka.
Kinyamwezi. Mnajiona nyinyi ndio mmewaka.
Tumewaka.
Kufika pale mnaambiwa mnanuka.
Pale tumepoa kistar tena anashangaa tena. Mta kama kuna harufu mbona pulizieni. Sasa unapulizia perfume mwanangu tushang'aa kabisa brother.
Lakini kweli kuna mmoja labda alikuwa anatupa harufu, wewe mwenyewe labda ulisikia.
Unajua kwa nini nakwambia yule amechanganyikiwa watu wamsaidie? Bro, wewe unielewi. Brother, unajua tumeng'aa.
Yaani mnanuka zile perfume zenyewe ndio mnajikubali hapo.
Kwa tuko quality brother kwanza hapo yani ukituangalia bro. Tumetulia. Ila sasa tumefika tu pale bro, mara perfume mara nini, wa sister vipi? Pulizieni perfume, ametoa perfume zake kwenye begi. Naambia sister sikia sawa, sisi mbona tumeoga tu tuko vizuri nini, anatoa perfume nyingine tena ndo pulizia. Mimi mpaka nikamind nikamwambia sister, msema alizingua ila kwa sister tutafanyaje? Ngoja tumwache tu.
Lakini vipi Amber, unaona sasa hivi afya yake vipi?
Mimi ninavyokuambia Amber Lulu kachanganyikiwa bro. Sio utani. Yaani yule anapagaa kweli. Kama kuna watu wake wa jirani wamsaidie tu sababu ameanza kuchanganyikiwa. Kwanza pombe ndo, yani pombe ndo yani furaha yake sasa hivi.
Na nishawahi kusema yeye kwamba vyote ataacha lakini pombe hapana.
Yule pombe kweli kama sio kuchanganyikiwa basi yule pombe inamuondoa yule. Ndio inamfanya achanganyikiwe.
Kweli.
Sasa 24.
Sasa wewe kama wewe umefanya nini ili kumsaidia?
Mimi kama mimi siwezi kufanya kitu chochote. Unajua Amber bwana ni sister yetu ambaye ni star tuseme, ni mtu mkubwa ambaye sisi kama wadogodogo ambao tunaanza kuchipukia inatakiwa kidogo tusio waongeaji, kwa sababu tayari ashazungukwa na watu waongeaji mpaka akapata mafanikio kiasi kile, ushaelewa? Ya, kwa hiyo mimi siwezi nikasema sio nifanye kitu fulani ili sister yetu awe hivi. Hamna, tunamwacha tu, ila tunajua dapa sister yetu anafeli, yeye anazidi kudrop.